Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mazoezi ambayo ni muhimu mama yafanye ili aweze kurudi katika umbo lake la kawaida kipindi anapotoka kujifungua. Kwa kawaida swala la mazoezi hasa kwa kina mama waliotoka kujifungua, tumekuwa tukiwashuhudia watu kutoka nchi nyingine hasa Ulaya na Marekani. Kumbe swala hili sio la kuwaachia Wamarekani peke yao wala Ulaya. Kuna haja kwa si wa Afrika tujikwamue katika swala la mazoezi ili kufanya miili yetu ipendeze hasa kwa akina mama. Mazoezi yatamsaidia mama kujenga mwili, kujenga misuli na kurudisha mwili wake katika umbo lake la awali, na hivyo kumsaidia mama kujiamini. Ni vyema akapumzika siku ya kwanza baada ya kujifungua. Mama asiwe na hofu, kwani vile atakavyokuwa akiendelea na mazoezi na kunyonyesha na akipata mlo kamili, umbo lake litarudi katika hali yake ya awali baada si kwa muda mrefu. Mama hana haja ya kujinyima chakula ili kupunguza uzito. Tumekuwa tukishuhudia kwa kina mama wengi, inafika kipindi anakula slesi za mkate kisha analala. Hiyo ni hatari kwake yeye pamoja na mtoto. Kumbe ni vema akaendelea kula mlo kamili kwa kujilinda yeye pamoja na mwanaye, na hana haja ya kuhofu kufumuka kwa mwili, kwani kwa kupitia mlo kamili anakuwa na balansi vyakula tofauti tofauti vitakavyokuwa vikimjengea mwili na kumpa nguvu pamoja na kutengeneza chakula cha mtoto anayenyonya. Hivyo mama anashauriwa aanze mazoezi mepesi kama vile kutembea umbali mfupi, kisha aendelee kadiri mwili utavyokuwa ukimruhusu. Kumbe katika swala la mazoezi si jambo jema mama aanze na mazoezi mazito ambayo yatamuathiri yeye pamoja na afya yake kiujumla. Yafuatayo ni baadhi ya mazoezi ambayo mama anaweza kafanyia nyumbani, na mazoezi mengine anaweza kufanyia nyumbani ni kama ifuatavyo. Moja, mazoezi ya kunyosha viungo, kulala chini na kunyenyuka. Kwa mfano, kulalia ubavu, mwili wote ukiwa chini, kisha akinyanyua miguu yake kwa juu na kuichezesha. Zoezi jingine ni kulalia mgongo huku mikono yake ikiwa usawa mapaja, akikunja miguu kisha akikandamiza mgongo chini, wakati huo huo akiikaza misuli ya tumbo na akibakia hivyo kwa muda mrefu. Na zoezi hili halipaswi kufanywa kwa muda mrefu sana, kwa sababu atajikuta akiumwa na tumbo, kwa sababu ni zoezi la kukaza misuli ya tumbo na kuvuta nyama na kupunguza mafuta mafuta ambayo yawezekana yamezidi. Kiujumla, zoezi hili ni zoezi gumu kidogo. Haimpasi mama kufanya zoezi hili kama vile kawekewa bunduki kichwani. Aanze taratibu akihesabu muda atakaokuwa akifanya zoezi kama hili. Zoezi jingine ni mazoezi ya tumbo pamoja na mapaja. Zoezi hili mama anashauriwa kuegemea ukutani huku akiwa amesimama, alafu anaamua kukunja miguu kama vile anataka kukalia kiti ama kitu chochote. Wakati akifanya hivyo, miguu na mapaja anakuwa ameibana pamoja, akibakia hivyo huku akiwa amekandamiza mgongo wake ukutani. Zoezi hilo atalifanya kwa muda mrefu kidogo, na wakati akikandamiza mgongo wake ukutani, pasipo kusahau misuli ya tumbo akiminyia kwa chini. Zoezi jingine ni ya misuli ya msamba. Mama anashauriwa wakati anafanya zoezi hili, ni jambo zuri endapo mama akajua kama anafanya zoezi sahihi ama la. Zoezi hili hufanyika pale ambapo mama anapozuia mkojo wakati wa kukojoa. Kama ataweza kuzuia mkojo usitoke, basi uko sahihi. Mama anashauriwa kukaza misuli yake ya pulu pamoja na misuli katika sehemu zake kwa wakati mmoja, huku akizuia haja ndogo kuweza kutoka na akihesabu mpaka 5 kisha akapumzika. Zoezi hili atalifanya kulingana na namna ambavyo mwili wake umeweza kupokea. Anaweza kufanya mara 10 ama mara 20 kwa siku na kulifanya zoezi hili kuwa endelevu hadi miezi 6. Na vile atakavyokuwa akizoea namna kuzuia haja ndogo, ndivyo ambavyo misuli yake ya msamba itakavyokuwa imara. Zoezi hili humsaidia mama kuepuka kujikojolea ama kuvuja haja ndogo, lakini pia huchangia katika kumsaidia mama kuweza kufika kileleni kwa urahisi wakati wa tendo la kikubwa. Kiujumla, mazoezi ni jambo jema sana katika mwili, lakini jambo la kukumbuka, si wanadamu tumetofautiana. Kuna wakati mtu mmoja anaweza katembea ama kakimbia kwa ufasaha, lakini wakati huo mtu mwingine akijaribu zoezi hilo hilo anaweza kashindwa. Kumbe ni jambo jema endapo mama atakapoanza tu zoezi lake la kwanza la kutembea umbali mfupi, na kama kuna matatizo yoyote ambayo ameanza kuyaona yakimtukia, hajajikita zaidi katika mazoezi mengine, ni vema aende katika kituo cha afya ili aweze kuelezea ni kwa namna gani hali yake ya mwili inakataa kuenenda vile ambavyo inapasa kuwa, na kupitia kwenda katika kituo cha afya itakuwa urahisi kwake kupewa namna nyingine ya kuweza kufanya mazoezi, ikiwa jambo muhimu ni kuufanya mwili wake kuwa salama wakati wote. Kama ujuavyo, mtaani waweza lalamika miguu inauma, watu wakaishia kusema we ni mvivu, upendi kazi, upendi kujituma. Kumbe kuna tatizo zito ambalo yawezekana limetukia tu mara baada ya kujifungua. Haimpasi mama kupuuzia chochote kile ambacho anaona hakipo sawa kwake. Kwa kufanya hivyo, itamsaidia kubaki katika afya salama na afya bora muda wote.